Habari zenu marafiki zangu wote ambao tunaendelea kufuatiliana katika ukurasa wangu wa Facebook kwa page inayojulikana James Digital Library ama maktaba yetu, tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya somo ambalo tulilianza wiki iliyopita linalosema adhabu katika namna inayofaa kwa watoto. Na katika sehemu yetu ya pili tunajifunza jambo moja tu, uzito wa adhabu na mtoto. Uzito wa adhabu na mtoto. Tunapaswa ili kuweza kufanya adhabu kwa watoto kwa namna inayofaa, tuwe wazazi wenye uwezo wa kupima ule uzito ama weight ya adhabu tunayoifanya kwa mtoto na uwezo wa mtoto kukabili ile adhabu. Mfano unatoa adhabu kwa mtoto wa miaka 2 kwa kutumia fimbo ya mtoto wa miaka 16, 17. Wapo wazazi wanaofanya hivyo, wanategesha fimbo majumbani mwao, zipo za kubwa ambazo zina uzito wa kupiga mtoto wa miaka 15, 16, lakini mtoto aliye naye ni wa miaka 2. Kwa namna hiyo unakiuka taratibu ama misingi ya kutoa adhabu, kwa sababu uzito ule umemzidi na inakuwa sio tena adhabu, inakuwa ni ukatili, mateso na unyanyasaji, inakuwa kama ni kipigo kisichomstahili huyu mtoto. Kwa hiyo ni vizuri ili kuweza kutoa adhabu kwa namna inayofaa, tuwe na uwezo wazazi wa kupima uzito wa adhabu tunayoitoa na mtoto, lakini pia uzito wa kosa na mtoto mwenyewe. Kwa mfano, mtoto mdogo kabisa miaka 6, 7 unamkalisha na njaa siku mbili tatu kwa sababu tu amefanya kosa dogo tu, labda la kuunguza mboga ama la kudokoa mboga. Uzito wa kukaa na njaa siku 3 na uzito wa kosa alilofanya kwa kweli unakuwa umepitiliza. Kwa hiyo jaribu kuwa na kiasi na uwezo wa kupima ile adhabu unayotoa, uzito na mtoto mwenyewe umri wake alivyo, na pia na uzito wa kosa mwenyewe aliyolifanya, ili kuepukana na kutotoa ukatili badala ya adhabu na manyanyaso. Asante. Kumbuka kuungana nami katika sehemu ya tatu.